Siku ya kwanza ya mgomo wa walimu wa shule za sekondari KUPPET. Muungano wa walimu wa sekondari KUPPET jimbo la Machakos ukiongozwa na mwenyekiti wao Bernard Warui wamesema kuwa mgomo wao umeanza rasmi siku hii ya leo na utaendelea hadi pale maafisa wa kitaifa wa muungano wa KUPPET jijini Nairobi watakapotoa amri vingine.
Teachers of Machakos are tired, and the teachers of Machakos are ready to move on with the strike to the end.
Walimu hao wanashinikiza walimu zaidi ya 10,000 wa JSS kupewa ajira ya kudumu, kuajiriwa kwa zaidi ya walimu 20,000, kurudishwa kwa bima ya afya ya walimu na serikali kuanza kutekeleza mkataba wa pamoja wa mwaka 2021-2025.
Itawezekanaji unakatwa pesa za insurance au unakatwa pesa za hospitali na ukienda kule katika hospitali hautibiwi? Unaambiwa kwamba hatukutibu na ila hali wewe pesa zako zimekatwa. Pesa hizo zimeenda wapi? Kwa nini serikali haitoi pesa kwa insurance ambayo ni Minet ili walimu wetu waweze kutibiwa, walimu wetu waweze kuwa na afya nzuri, walimu wetu waweze kuwafundisha watoto wetu vizuri?
Hata hivyo, muungano huo umetoa onyo kali kwa walimu wakuu wa shule za upili walio chini ya muungano huu wa KUPPET kutofika shuleni kwa muhula wa tatu, na iwapo watafanya, basi watachukuliwa hatua kali na muungano huo.
Kwa walimu wetu wakuu ambao pia ni wanachama wa chama cha KUPPET, tunajua kwamba pia maslahi haya pia yatawafaa, lakini kwa sababu wao pia ni viongozi, tunataka tuwasihi na kuwaambia ya kwamba wasisurutishe walimu wetu na kuwalazimisha kufika shuleni na kuwapa kazi rasmi ama kuwaita kwa mkutano rasmi wa kufungua shule. Shule hazijafunguliwa na zitafunguliwa wakati ambapo sauti kuu ya KUPPET Machakos na sauti kuu ya Nairobi kutoka kwa Secretary General itasikika.
KUPPET vilevile imetoa ushauri kwa wazazi walio na wanafunzi wa shule za sekondari kutowaruhusu kwenda shuleni kwani shule hazitafunguliwa hadi pale matakwa yao yatakapotatuliwa na waajiri wao TSC.
Nataka kuwasihi wazazi, ikiwa wanawajali watoto wao wasiwatume shuleni. Watoto hao wabaki nyumbani hadi wakati ambapo tutasitisha mgomo wetu.
Katika kaunti ya Mombasa, uongozi wa KUPPET ulijaribu kuwaongoza walimu ambao walikusanyika katika bustani la Uhuru kuandamana. Hata hivyo, maafisa wa polisi waliwakabili na kuwatawanya.
Teaching is not a calling, it's a very serious profession. We are not going to allow anyone here to be turned into a contract worker. Now that the police have not allowed us to conduct our business today to show the world that we have grievances, tomorrow is still a day. We shall come back here tomorrow and we shall do it.
Hali salia pia ikishuhudiwa katika kaunti ya Bungoma.
To all the schools in Bungoma County, the strike is on and live. We are walking around making sure that all the schools are locked. And today we are starting from Bungoma High School now, whereby we are closing officially and making sure that no teacher will come in this school, no student will come in this school.
Mary Kyalo, Undugu TV.